Waandishi wa habari na wahariri kutoka katika vyombo tofauti nchini Tanzania bara na visiwani wamekutana jijini Dar es Salaam katika semina ya siku 2 inayozungumzia mfumo mzima wa kibiashara katika uzalishaji wa mbegu wa zao la muhogo iliyoandaliwa na Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti na Kilimo cha Kitropiko IITA. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo hayo, Dr. Regina Kapinga amesema japokuwa kuna changamoto ya mbegu kuwafikia wakulima, bado taasisi kama TARI na TOSCI zimekuwa zikiendeleza juhudi za kuhakikisha mbegu zinafanyiwa utafiti ili wakulima waweze kupata mbegu bora. Hivyo ni muhimu kufanya uchechemuzi kwa kukutanisha wadau mbalimbali pamoja.
Nchi sehemu mbalimbali kwa kweli, kwa upande wa mazao mengi tu, wala sio muhogo, mbegu ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana kukipata mbegu, hasa hasa ambazo ni bora. Watafiti kama TARI ina jukumu kubwa tu pamoja na IITA kusaidia kuhakikisha tumepata mbegu bora, lakini mbegu hizi bora kuwafikia wakulima inakuwa ni changamoto kwa sana. Kwa hiyo hapo ndio inabidi tunajiongeza kwa kuwachukua wadau mbalimbali wakiwemo na watu wa media kama nyie, kuhakikisha kwamba mbegu hizi ambazo tumezalisha na zimerasimishwa rasmi na watu wa TOSCI na zimepitishwa na Wizara ya Kilimo ziende zikalimwe na watu, na watu kuzilima lazima wapate mbinu bora za kulima. Kwa hiyo ndio shughuli kubwa ambayo tunafanya hasa hasa kwa upande wa uchechemzi, ambao tunataka kwamba mbegu zifahamike ziko wapi, wakulima wako wapi, wanaozihitaji ni akina nani, au wakulima wa mzao wa muhogo wako wapi, na viwanda ambavyo vinazalisha mazao mbalimbali viko wapi, kutoka kwenye bidhaa mbalimbali kutoka kwenye zao la muhogo wote wako wapi. Kwa hiyo kuwaunganisha wote hawa wadau kwenye mnyororo ule tunaona kwamba ni kitu cha muhimu, na hapo ndio tunatafuta na nguvu kwamba hata na taifa sasa kupitia kwenye serikali kama tunakuwa nao inakuwa tumefika mbali sana.
Naye ndugu Hudson Kamoga, mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Kilimo Tanzania, amesema wizara inaendelea kutambua mchango unaofanywa na sekta binafsi katika kuendeleza sekta ya kilimo nchini na kuwaomba wakulima kuweza kujitahidi kulima kwa tija ili kufikia dhana ya kilimo biashara.
Sisi kama Wizara ya Kilimo kwanza tunapongeza sana jitihada ambazo zinafanywa na sekta binafsi katika kuendeleza sekta ya kilimo nchini, na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi ya TARI TOSCI ni IITA ambao ndio wametukusanyisha hapa leo kutuelezea jinsi ambavyo mfumo mzima wa kibiashara wa uzalishaji wa mbegu za muhogo jinsi ambavyo itasaidia kuongeza tija ya uzalishaji katika zao la muhogo. Kwa hiyo wakulima, ili tuweze kufikia tunachotarajia Agenda 1030 ambacho tunasema kilimo ni biashara, ni lazima tulime kwa tija. Utakapolima kwa tija ndio dhana ya kilimo biashara inapopatikana. Kwa hiyo tutakapotumia sisi wenyewe tukiamua kila asubuhi Mtanzania mmoja anywe chai na muhogo au mikate yetu iwe ina component pia ya muhogo kwenye zile ingredients, inamaanisha kwamba tutaongeza uzalishaji wa muhogo, lakini wananchi watapata kipato, tutatatua tatizo la ajira. Lakini pia serikali inakuja na mpango wa block farming. Kilimo ni sayansi. Kwa hiyo nafasi ya teknolojia mbalimbali bora za kilimo haiepukiki.
Kwa upande wake, Bi Mshagulei Shika, mtafiti mwandamizi kutoka TARI, amesema ili kupata mazao bora ya chakula pamoja na kipato, mkulima anahitaji kutumia mbegu bora.
Ili uweze kupata mazao bora ya chakula na kipato, unahitaji kutumia mbegu bora. Na ili uweze kupata mbegu bora, unahitaji kupata mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti. Na mbegu hizi bora zilizofanyiwa utafiti huwa zinapitishwa na mamlaka inayothibitisha mbegu ambayo ni TOSCI. Na kwa kufuata sheria mbalimbali na taratibu mbalimbali ndipo mbegu inakuja kuthibitishwa iweze kutumika na wakulima. Hii ndio inakuwa ni mbegu bora.
Kwa hivyo tunahitaji kupata mbegu, wakulima wapate zile mbegu bora na kujua mahitaji ya kiwanda ili kiwanda kiweze kufanya kazi. Hapo ndo tutakapoanzia.
Kama wadau walivyozungumza, mengi yanaendelea hapa na kikubwa ni kuhakikisha swala zima la uchechemuzi linafanyika vizuri kabisa, hususani kwenye zao la muhogo. Nikiripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.